Meya wa jiji la Kramatorsk, Alexandra Goncharenko, ametangaza kutokea kwa mlipuko mbaya zaidi katika eneo hilo. Kwa mujibu wake, kuna waasiriwa, wazima moto na waokoaji waliopo kwenye eneo la tukio. Kwenye video ambayo imechapishwa na mkuu wa utawala wa Donetsk Pavel Kirilenko, mwili mmoja wa marehemu, vyumba viwili katika jengo la makazi na magari kadhaa yaliharibiwa vibaya. Mkuu wa Donetsk Ova, Pavlo Kirilenko, alisema kwamba wa Russia hapo awali walipiga sehemu ya kati ya Kramatorsk kwa makombora ya angani. "Kwa sasa tumethibitisha kifo cha mtu mmoja. Moto ulizuka katika majengo ya makazi ambayo yalikuwa kwenye kitovu cha shambulio hilo," aliandika kwenye Facebook. Tangu mwaka 2014, Kramatorsk ni kituo cha utawala cha mkoa wa Donetsk na ina idadi ya watu wapatao 150,000. Mnamo April 8, watu 56 ambao walikuwa wakijiandaa kuhamishwa waliuawa baada ya kombora la Tochka-U kupiga kituo hicho. Hata hivyo, Russia inakanusha kutekeleza shambulio hilo.